Love you this morning, Jesus. Hallelujah. Saints, praise him. He's worthy of our praise this morning. Hallelujah. Hallelujah. Hakika Mungu amekuwa mwema kwetu.
Indeed, God has been so good to us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's clap our hands for Jesus.
Pige makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah. Praise him this morning.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
It is indeed good to be in the house of the Lord.
Ni vizuri kuwa katika nyumba ya Bwana.
Amen. It is great seeing all of you.
Amen. Na ni vizuri kuwaona wote tena.
And I would like to take this opportunity without any further delay to welcome all of you
Napenda kuchukua nafasi hii bila kuchelewa kuwakaribisha wote
that have joined us through Facebook and YouTube as well.
ambao mmetuungana nasi asubuhi ya leo kwa kupitia Facebook na YouTube.
We want you to know that you're loved in this church
Napenda mjue kwamba tunawapenda, mnapendwa katika kanisa hili,
and you're considered as a part of this ministry.
na kuwa tunawachukulia kama mko part ya hii ministry,
And in our daily prayers,
na maombi yetu ya kila siku
we continue to include you as well.
tunawaunganisha pia na nyinyi katika maombi yetu pia kila siku.
And so we welcome you this morning.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote asubuhi ya leo,
We know that our God is a God, is a spirit.
na tunajua kwamba Mungu ni Mungu katika roho,
And so he permeates all around the earth.
na hivyo anapenyeza kila mahali duniani kote.
So wherever you are this morning,
Kwa hiyo popote pale ulipo asubuhi ya leo na popote pale unapotuangalia asubuhi ya leo, jua kwamba
wherever you're watching us from this morning, know that that presence of God that dwells in this place,
uwepo wa Mungu ambao uko mahali hapa katika chumba hiki
you should also be able to experience it wherever you are, no matter how far it is.
utaweza pia kusikia popote pale ulipo, popote duniani ulipo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. We're getting ready to start our service.
Amen.
Aren't we glad that we're in the house of the Lord?
Hallelujah. Tunaanza ibada yetu sasa. Je, mna furaha kuwa katika nyumba ya Bwana?
You know, last week, as I'm looking around,
Najua wiki iliyopita ninapoangalia hapa
we had missed some of our favorite people in this family. Amen.
tumekutana na watu ambao tunawapenda sana katika familia hii. Amen.
And they're back taking a rest. Some of them were sick. My son wasn't feeling very well last week.
Wamerudi, wengine wamerudi, na mtoto wangu alikuwa anaumwa wiki iliyopita.
But he's healed and he's well and he's here this morning.
Ameponywa na yuko hapa siku ya asubuhi ya leo.
I know Sister Doris and Sister Grace had taken a beautiful vacation.
Najua dada Grace na dada Doris walikuwa wanachukua vacation nzuri kabisa.
They have come back and they're glowing and they're ready to serve the Lord.
Wamerudi na sasa hivi wana glow na wako tayari kumtumikia Mungu.
Hallelujah. We also miss Sister Atu.
Hallelujah.
We are glad that you're feeling well.
Na dada Atu, tunafurahi unajisikia vizuri siku ya leo.
Dada Joy, it's always a pleasure to see you in this house.
Na pia ni vizuri sana kuwaona wote dada Joy katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah. Grandma, welcome back again to worship with us. Amen.
Karibuni tena tuabudu pamoja nasi. Hallelujah.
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 And so, saints, you know, in this church, we always know that we don't take it lightly when we are able to gather together here.
Kanisa hili hatuchukulii juu juu tunapoweza kukusanyika pamoja.
Because we know there are people who slept and never woke up.
Tunajua kwamba kuna watu walilala na wameshindwa kuamka.
I actually know somebody whose child went to sleep, and when they went to wake them up the next day, the baby was not waking up.
Najua mtu ambaye mtoto wake alienda kulala, walipoenda kumwamsha asubuhi, mtoto hakuamka asubuhi.
And this baby is only 2 years old, about to be 3 in a couple of weeks, I believe.
Huyu mtoto alikuwa na miaka 2, nadhani anatakiwa awe miaka 3 wiki inayofuata.
And so we know now there's a young mother who's lost a child because the mother of the baby is very young.
Kwa hiyo sasa tunajua kuna mama ambaye ni mdogo kabisa ambaye amepoteza mtoto wake, maana huyu mama alikuwa ni mama mdogo kabisa.
And so, as we always say,
Kama tunasema kila siku,
let us continue to pray for ourselves
tuendelee kujiombea sisi wenyewe
and pray for our children.
na kuwaombea watoto wetu.
That will always be the number one prayer point in this church.
Na hiyo ni namba moja ombi la kila siku katika kanisa hili.
And when we pray for ourselves,
Na tunapojiombea sisi wenyewe,
we are covering everything.
tunajifunika kwa kila kitu.
But most importantly,
Na kitu cha maana zaidi,
the high priest of this house, our pastors,
pastor wetu au mchungaji wetu katika kanisa hili,
the word that's going to be delivered today,
neno ambalo ataenda kuliachilia siku ya leo,
and that which that word is declared to do in our lives.
na hilo neno ambalo litaenda kutamka lile ambalo litaenda kufanyika katika maisha yetu, kwamba tutabadilishwa,
That will be changed, that will be transformed, that will be healed, and that we will continue to grow.
kwamba tutabadilishwa na tutaponywa na tutaendelea kukua kiroho.
And number two, we are all including on that number one, as we pray for ourselves, we are also praying for our children.
Na hiyo ni kitu cha kwanza, lakini cha pili tutaenda kuwaombea watoto wetu.
Yes, so the first prayer point will be praying for ourselves and praying for our children as well.
Kwa hiyo ombi la kwanza tutaenda kujiombea sisi wenyewe na pia kuwaombea watoto wetu.
Our second prayer point, last week we prayed about the destinies of our children.
Na ombi letu la pili, last week tuliombea makusudi ya watoto wetu,
And Pastor had reminded us that these children are young
na pastor alitukumbusha kwamba watoto wetu ni wadogo
and they don't know what is waiting for them in the future.
na hawajui kile kinachowasubiri mbele yao katika maisha yao ya mbele.
And so we are going to pray for that today again,
Kwa hiyo leo tutarudia tena hilo ombi na tutaenda kuwaombea tena
that the traps the devil has set up for them,
kwamba ile mitego ambayo Ibilisi amewategea mbele
distractions and limitations that have been put for them,
na yale ma distraction ambayo na limitation ambayo shetani amewawekea mbele ni kwao,
tuende tukavifute sasa.
to go and erase them right now.
Kwa sababu tulikumbushana last week kwamba hatukumzalia shetani.
Because last week we reminded each other that we did not bear our babies for the devil.
Our children have purpose.
Watoto wetu wana makusudi na wana makusudi na pia wana wito katika maisha yao kutumika katika nyumba ya Bwana.
They have a destiny and they have a calling to serve in the house of the Lord. Hallelujah. But the number 3 point that we're going to pray for this morning,
Hallelujah. Ombi la tatu ambalo tena kuliombea asubuhi ya leo,
you know, we have learned a lot about the spiritual realm in this church.
tumejifunza sana kuhusu ulimwengu wa roho katika kanisa hili,
And we are very aware of the things that come out of our mouths or other people's mouths.
na tunajua kabisa yale yanayotoka vinywani mwetu au yanayotoka katika vinywa vya wengine.
And so we are going to pray for that now.
Kwa hiyo tena kuombea kwa hilo sasa hivi
But all the evil ones,
kwamba wale wote waovu,
I'm talking about curses.
naongea kuhusu laana,
I'm talking about bad words that are spoken against you.
naongea yale maneno mabaya ambayo yameongewa juu yako wewe.
Because if we've learned one thing, we know
Kama tumejifunza kitu kimoja, tunajua kwamba
that the spirit realm catches these things and it hears it.
ulimwengu wa roho unasikia haya maneno na unayachukua haya maneno.
And whether it was something beyond our control, maybe our forefathers said something or made sacrifices or made a declaration,
Na yale ambayo yamefanywa na mababu zetu, kama walitoa dhabihu au walifanya kitu huko nyuma,
the bloodlines we come from,
ile damu ambayo sisi tumetoka pia huko,
the land that we come from,
na ile nchi au ardhi sisi tulikotoka pia, na yale matumbo tuliozaliwa sisi,
the wombs that we come from, everything that is set forth against us,
na vyote ambavyo viko kinyume nasi sisi,
we are going to break it this morning.
tunaenda kuvunja asubuhi ya leo,
Saints, we have to walk as victorious children of God.
kwa maana tunatakiwa tutembee kama washindi kama watoto wa Kristo.
Every day we learn new things
Kila siku tunajifunza mambo mapya
and we learn deeper secrets of God.
na tunajifunza vitu vizito vya Mungu, siri za Mungu.
And so we have to walk in that knowledge
Lazima tutembee kwa hiyo elimu tuliyojifunza na kuiacha iende kujidhihirisha katika maisha yetu,
and let it manifest in our lives so that we may experience the true God
ili kwamba tuweze kumexperience Mungu wa kweli ambaye tunamtumikia.
that we're serving. Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to ask for all of us to stand.
Naomba wote tusimame.
I am going to welcome Elder Gladys
Tamkaribisha Elder Gladys
to join me here as we go to pray.
ili aje mbele kukutana na mimi pia. Tutaenda kuomba as we pray.
And I'm also going to welcome Sister Doris
Tutaenda kumkaribisha dada Doris
to come forth as well.
ili naye aje mbele pia kuungana nami.
Elder Gladys, if you could come in the middle. Sister Doris, if you could come on the other side.
Amen, amen.
And we are going to pray. Yes. Kwa hiyo tutaenda kuomba.
Therefore we are going to pray.
Tutaombea hivyo vitu vitatu.
We are going to pray for these three prayer points.
Tunajiombea sisi wenyewe na watoto wetu.
We're going to pray for ourselves and pray for our children.
Tunaendelea kuwaombea watoto wetu
We are going to continue to pray for our children and their future lives,
na maisha yao ya mbeleni, vile vitu ambavyo watakuja kuvipitia
the things that they're going to encounter in their life, so that they can overcome.
kwamba waweze kuvishinda. Lakini zaidi leo, ombi la tatu,
Most importantly, today, our third prayer point,
tunakwenda kuombea kila kitu ambacho kimesemwa kutupinga sisi,
we are going to pray against every negative word that was spoken against us,
kikaenda kikaganda kule kwenye ulimwengu wa roho,
that were attached to the spiritual realm.
alafu kinataka kujimanifest sasa.
Those negative things that want to manifest themselves in the spiritual realm, in the physical realm.
Kwa hiyo tunaenda kuvunja maneno ya laana,
So we are going to break all those curse words
maneno maovu, maneno ya uovu, ya kututakia uovu.
or negative words or curse words that were spoken over us.
Watu waliosema kwamba natamani yaanguke tu afe,
So those people who spoke words such as, I want them to fall down and die, I wish them to fall down and die,
au natamani tu aumie,
or I wish that they could just get hurt,
au mtoto wake limpate hili au lile.
or that their children this and this will happen to them.
Kila neno la uovu
Any negative words
likavunjwe asubuhi ya leo.
to be broken this morning.
Haleluya! Kwa sababu tunajua kuna nguvu kwenye uwepo wa Bwana.
Hallelujah. Because we know there is a power in the presence of God.
Amen. Elder Gladys atatuongoza kwenye maombi.
Amen. Amen. Elder Gladys is going to lead us into these prayers.
Nataka watoto wote tuombe, vijana wetu na mabinti.
I want all our youth to pray, young and old to pray.
Tufungue midomo yetu tuombe.
Let us open our mouth and pray.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Asante Mfalme.
Tuombe. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord.
Let's go pray.
Amen.
All the children pray loud, not slowly, please.
All the children, please pray loud.
Tuombe.
Amen. Let's pray.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa mbinguni na duniani, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tena, tunakushukuru.
Asante Mfalme. Mungu wetu uliye mwema, tunakutukuza na kulibariki jina lako asubuhi. Asante Mwokozi kwa kuwa umeendelea kuwa mwema kwetu.
Asante kwa uhai, asante kwa afya njema, akili njema, umetuwezesha kufika nyumbani mwako salama.
Asante Mfalme kwa kuwa hata sasa unatusaidia, hata sasa umetulinda, hata sasa unajishughulisha na maisha yetu.
Ni neema yako tu Baba, tunakushukuru. Oh my God, my King, tunakushukuru kwa uhai Baba, kwa afya njema, akili njema.
Hakika umetuhurumia, hakika umetuona, hakika umetuangazia neema.
Hatujafanya lolote zuri zaidi ya wengine, ni neema yako tu Baba.
Tunakutukuza na kulibariki jina lako asubuhi ya leo. Kwa huruma zako na wema wako Baba, tumeweza kuona siku ya leo na umetuwezesha hata kufika ndani ya nyumba yako Mfalme.
Ulisema kwenye maneno yako tukushukuru kwa kila jambo. Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo na shukurani, Mfalme wa mbinguni na duniani.
Katika jina la Yesu tunakutukuza na kulibariki jina lako asubuhi ya leo Bwana.
Asante kwa kutulinda, kulindia watoto wetu, familia zetu Baba, kulinda watakatifu wako duniani Baba, katika jina la Yesu.
Tumeweza kukutana tena katika jina la Yesu.
Lord, we thank you, we appreciate for who you are.
Neno lako linasema who are we that you're mindful of us?
We glorify your name, my God, my King, we exalt your name.
Wewe uliyesema kwamba you care for us.
We thank you, Lord.
You know every hair that is in our head.
We appreciate for who you are, my God, my King.
My Lord, my Jesus, indeed you're worthy to be praised this morning.
Asubuhi ya leo tunakushukuru Baba, asante Mfalme wa mbinguni na duniani.
We glorify your name and we worship you. You're worthy Lord.
Tunakuja mbele zako tena asubuhi ya leo, tunaomba ututakase.
Najiachilia mbele zako Baba yangu, tunaomba kusaidie ukaendelee kututakasa, ukatuoshe kwa damu ya Yesu.
Wewe uliyesema kwenye maneno yako, without holy no one can see you, my God, my King. You say in your word in Second Chronicles 7:14, if my people who call by your name, they will humble themselves and pray and seek your face, you forgive us and heal us, and turn and you help us to turn away from our wicked way.
You are a holy God and you require us to be holy unto you. And you said you are a righteous God and you the righteousness of Jesus Christ. Baba, tusaidie tena We Lord.
My God, my King, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukiomba moyo wako unyenyekevu Baba.
Your word declares that when we repent, you're quick to forgive us, and that you will cast our sins in the depths of the sea to never remember them again.
Tunatubu kila percentage ya pride ndani yetu, ujuaji, kukuzoea wewe Mungu, tuna repent and we turn away from our wicked way, my God, my King.
Basi Baba, tunatubu asubuhi ya leo tena. Ninaomba Baba yangu kaandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kila mazoea tunatubu, kila familia spirit tunatubu, kila kukuzoea wewe Baba tunatubu asubuhi ya leo.
Ukatutoe kitabu cha dhambi ya Tuoshe, tuoshe ututakase, shughulika na wetu, ukabadilishe na mioyo yetu Baba, ukatupe heart of flesh and not a heart of stone.
Tunaomba ututakase Baba, tuna turn away from our wicked way. Tunakuja mbele zako tukiomba Baba, utuoshe kwa damu yako tena asubuhi ya leo. Takasa thought zetu zikwenda ambapo haitakiwi, imagination, attitude, behavior.
Tuondolee ule uovu ambao umejificha ndani yetu, the spirit of iniquity, zile dhambi za mazoea, zile dhambi tutokapo ambazo zimekaa ndani yetu, ambazo zimekuwa kututoka kutokana na asili yetu.
Tunatubu Baba asubuhi ya leo. Tunaomba moyo wako wa compassion, my God, my King, moyo wako wa unyenyekevu. Oh, Yesu mwana wa Mungu.
Tunaomba jina la Yesu, tuoshe kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani katika jina la Yesu tusaidie Mfalme, tuoshe ututakase, tuoshe Baba korabashana, tuoshe korabashana.
Oh, we pray for your heart. We pray for your heart, my God, my King. We repent kwa ajili ya watoto wetu. Tunatubu kwa ajili ya kanisa hili washirika. Tunatubu hata wale wanaosapoti kazi yako popote duniani. Tunatubu kwa ajili ya washirika wanaowatembelea.
We Zile dhambi ambazo tunazijua na zile ambazo hatuzijui, zile dhambi ambazo umeona uone uchungu, katika jina la Yesu, sanctify us, my Lord, so that our prayers may be able to be receptive and acceptable and holy unto you, my Jesus.
Your mind watakatifu wako duniani. We repent. We turn away from our wicked way. Tunaomba moyo wako unyenyekevu, moyo wako wa utakatifu Baba, tuoshe. Tunatubu kwa kupigwa kwako tumesamehewa, tumeoshwa, tumetakaswa Baba, katika jina la Yesu.
Na tukasikie maombi yetu, kwa kuwa neno lako linasema maombi yetu ni kelele mbele zako kama tuna dhambi.
Tunayokumbuka tusiyokumbuka, tunatubu Baba, tunakuja tena.
Katika jina la Yesu, lakini maombi ya mwenye haki ni kama manukato mbele zako.
Roho Mtakatifu tunakukaribisha. Take over ibada ya leo, take over from the beginning to the end.
Katika jina la Yesu ya leo, Holy Spirit, Holy Spirit, rebuke the devourer.
Tamalaki mahali hapa Roho Mtakatifu, ya mahali hapa Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Bila wewe sisi si chochote. Take over, Holy Spirit, the living God. Oh, we depend on you.
Endelea kushughulikia maisha yetu, endelea kushughulikia undani wetu, endelea kushughulika na watoto wetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Maria Masiako ya maho, tunajiombea wenyewe sasa, tunakuja mbele zako. We bring ourselves to your whole hand. We commit ourselves to your whole hand, my God, my King.
Tusaidie tena Mfalme, we need you Jesus. Neno lako linasema tutaishi kwa mkate, lakini katika kila neno litoka kwako.
Tunaomba utusaidie, tunaomba utujaze tena na tena kwa Roho wako Baba.
Baba, tunaomba utusaidie kwa vile sisi wenyewe tutashindwa, lakini ndani yako kuna kuokolewa, kuna uzima, kuna uhai.
My God, my King, fresh touch from you, fresh anointing from you, my God, my King. Tunakuhitaji utujaze tena na tena.
Bwana, uishwa tena.
More of you, more of your Holy Spirit.
Breathe on us, my Lord, once again. Breathe on us.
Tutembelee Baba, tembelea watoto wetu, tembelea watakatifu wako wote duniani katika jina la Yesu. Tunakataa ibada iwe mazoea siku ya leo.
We know you are a living God.
Tunaomba uturevive tena, Holy Spirit.
We know you're here this morning.
Revive us again. Hey! Oh, Rebayo, Sayare.
Ushindi wetu uko ndani yako kwa jina la Yesu.
Tunakataa kumaliza ibada hii the same tulipoanza ibada hii, na tutakavyomaliza, tunaomba ututransform na neno tutakalofundishwa.
Mtumishi wako Musa alisema, we cannot go without your presence, Lord. Tunaomba kwenye ushinda tofauti.
Tunaomba utubadilishe hata watoto wetu, kila mmoja atakayewatch online, tutransform Baba na neno lako, tuguse, tu revive, my God, my King, our soul, our emotion, our attitude, our behavior.
Tusaidie tena asubuhi ya leo Baba. Your presence in your presence, katika uwepo wako Baba yangu kuna kufungua.
Ariama korima hoya me arako yama kosia mekei maho arako yama wasika ye oriko ima hosia oriko ibi kosika ye oima ye sia o iko sika yama hoya me arako ima sika ima ho.
Katika uwepo wako kuna kushindwa. Katika uwepo wako kuna amani ya kweli. Katika uwepo wako katika uwepo wako tusaidie asubuhi ya leo Baba yangu, tusaidie, tunakuhitaji Mfalme, ukasaidie na watoto wetu, Mwokozi wa maisha yetu.
We bring your children to your whole head. The children are gift from you. Tunawaleta watoto wetu mikononi mwako tena Baba, wewe ndio uliotupa watoto hawa, tunawadedicate tena kwako kwa kuwa ni gift from you.
Wewe uliyesema uliwajua kama wajawaweka kwenye matumbo yetu. Wewe uliyesema you call them by name and they're yours. Wewe uliyesema they'll be the heads and not the tail, katika jina la Yesu.
Wana purpose, wana calling, wana destiny. Watoto hawa tunawaombea, my God, my King, mapenzi yako yatimie kwenye maisha yao, zile calling ulioweka ndani yao, my God, my King, wafanye ulichowaachia destiny zao, asiwepo kudestroy destiny zao, asiwepo katika jina la Yesu.
Oh Baba, ukawasaidie tena asubuhi ya leo. Let them walk boldly with the confidence. Let them walk in your fear, my Lord, my Jesus. They will walk in your honor katika jina la Yesu. Wakutukuze wewe, wakuheshimu wewe, wakasimame
Watakase, waoshe kwa damu yako, kwa damu ya Yesu wamekombolewa katika jina la Yesu. We are committing their soul to your whole hand.
Hazina yako iko ndani yao kwa jina la Yesu.
That my God, my King, they will serve you even right now in the young age.
Wakawe bold in the name For you have brought them for such a time as this, my Lord, that they will change their generation, that they will change situation, that they will change
They will serve you. They are not gonna backslide, my God, my King. Watakutumikia hata sasa, my God, my King. Hawahitaji kusubiri wawe wakubwa kukutumikia, hata umri waliokuwa nao mdogo watakutumikia, watafanya ulichowaitia, utawajaza kwa Roho wako Baba, katika jina la Yesu.
that they will be mighty vessels kwa jina la Yesu, and that you will cover them under your wings, my Jesus. Katika jina la Yesu, we rebuke any utterances.
Oh my God, my King, we cover them with the blood of Jesus from the top of their head to their feet.
We rebuke and cancel any curses. We rebuke and cancel any declaration.
The blood, the blood, the blood, wanaoumwa waponye katika jina la Yesu.
We rebuke and cancel any sacrifice.
Magonjwa ya kurushiwa tuna cancel.
We rebuke and cancel.
Uovu, negative word ulionenwa juu yao tunafuta kwa damu ya Yesu.
Scatter our uplifting that was declared in the spiritual realm, whether willingly or unwillingly.
My God, my King, King of glory, yoyote aliyonena maneno mabaya juu yao tunafuta kwa damu ya Yesu.
Kama ni kwa damu imetuosha na kututakasa. Exalt that in the name of Jesus.
Kila uovu, roho ya kifo iliyorushwa, we cancel it in the name of Jesus.
Kama ni kutoka kwenye mababa kama ni kwenye bloodline, we disconnect ourselves from that bloodline.
My God, my King, they are not gonna die premature death. They will live until the time you want them to go.
Soak in the blood of Jesus and walk in your victory kwa jina la Yesu.
They will serve you. Hatujamzalia shetani, watakutumikia, watakuserve, watafanya kazi yako, my God, my King.
Msaada wetu ni wewe peke yako Mfalme. Kimbilio letu ni wewe peke yako. Mwamba wa mtumishi wetu uliye hai.
Kile ulichowekea duniani, kile walichozaliwa kwa ajili ya utukufu wako, wafanye mapenzi yako.
Oh, mtumishi wako alisema, for I now my Redeemer rebuke the devourer for that In the name of Jesus.
Oh, mapenzi yako Baba. Hey! Oreko yamokosia mokorebeke oriko imoho sika yamoho.
Tusaidie tena asubuhi ya leo.
Tunafukuzia marafiki wabaya wanaojaribu kuwadanganya, wanaojaribu kuwatoa kwenye wokovu. Tunafuta urafiki wao. We cancel kila rafiki mbaya, kila watu waovu.
In the mighty name of Jesus.
We cancel Jina la Yesu tunavuta urafiki wao katika jina la Yesu.
With the right minded.
Wasiwasogelee watoto wetu katika jina la Yesu.
For your word says, we shall serve you with the right mind.
Tunavuta ule urafiki, marafiki wabaya, watu wabaya, tunawafukuzia mbali yale yaliyotumwa na ulimwengu magumu kuwafanya chochote kibaya, tunawafukuzia mbali katika jina la Yesu.
Indeed, for our children too, O Lord.
My God, my King of glory, hata tunaombea akili zao waliologwa, watakuwa kichwa na sio mkia, watasimama kwa miguu yao katika jina la Yesu.
Oh, do it for your glory, my God.
They will be strong in you and your in the name of Jesus. My God, my King. Arekelema kosia makaya mehe. Ikasika yamaha. Areko siki makaya. Hey! Ariko sia makaya maha. Areko yama kosia meke moho. Oh, reho yes, saya. Yaria maho saya.
Inanda, Rebeza, Rebesha, Inamande, you shall order your steps, O Lord.
Oh God, my King of glory, my God. Tunawaleta watumishi wako wanaenda kuhudumu siku ya leo, tunawafunika kwa damu ya Yesu.
You shall order their steps, O my God.
From the top to their head to their feet.
Shalabaseke, Rabababandelebo, Rabababa, Solobosha, Imamandelebo, Zakayababasea.
My God, my King, use them this morning. Put word in their mouths, put word in their hearts, the word that you want them to talk to us today, my God, my King, my God, my King, use them.
Revive our children, O Lord. Shakaya Baba Kaya.
Use them this morning for your glory. Your anointing of glory to be upon them heavy, to break the yoke, to break the stronghold.
Inamamandelebo, Rabababa, Sikaya. Inamamamamande, Rabababa.
Use them your servant, oh God. Watumie watumishi wako Baba, katika jina la Yesu, for miracle and wonders.
Inamando, Rabababa. In the name of Yako.
Holy Spirit, endelea kuongoza, endelea kuwasaidia, endelea kuwapigania katika jina la Yesu.
Ela baba baba. Iba baba solobo shala baba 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 solobo rebebebe sakaya baba baba imandaya yebe sinimandelebo rabaya yebelelebo inama
Haya, oh, leo Yesu rekoya. Oh, tunafuta maneno ya negative walionena juu ya watumishi wako, juu ya watoto wao, juu ya kanisa hili. We cancel in your life. We cancel, we destroy it in the name of Jesus. They don't have power in us. They don't have power in this church.
inamatori bibibisha.
They don't have power in everybody in this area.
In the name of Jesus.
Na watakatifu wako wanaoishi duniani.
Ikarabasi.
Kila negative word, kila uovu ubaya uliopangwa juu ya kanisa, juu ya watumishi, juu ya shirika, juu ya watakatifu, we cancel and destroy.
Ina baba babosha. Ina makaya babonda ya baba baba saya. Ina mandelebosha. We submit ourselves into your holy presence, O Lord.
Have your way, have your way,
We submit our mind to your holy presence, O Lord.
you are way, you are way. Hosika ya moho.
Ina na na Zamamandala basakaya baba basukaya babosha.
Oh, rehoya. Oriama sayaore. Orika yimo simo koya.
Ina na na bo isha.
Oreo Ariko yama osika yama oria makoya maha.
Yebelebe saya baba basa. Yebe
Oria maha osika imo ho. Yaliko siko ye. We pray for the word when it's going to be preached, my God, my King.
Ikabo zamamama.
The word that will transform all of us. The word, not only to hear your word, but to practice your word, to walk according to your word.
Yes. Rabababa.
The word, the word, the word.
Ikarabasumamande.
Shika fahamu zetu na maini zetu, Mungu mwema.
Zamamandele bosha.
Neno litakapofundishwa katika jina la Yesu litubadilishe, litubadilishe, my God, my King, King of glory.
Yebe Ebababa. Inamande. Soko yebebebe. Oh, yebe.
Tunakemea wandering spirit katika jina la Yesu. We commit everything to our hand.
Your victory, we're victorious in you.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
We will walk in your victory, Jesus. Asante Mwokozi.
Hosia. Jesus, we thank you for
Asante Bwana. Asante Mfalme.
thank you, Holy Spirit.
Unastahili wewe peke yako Bwana.
Oh, rahoye. Hosika ya maorahoya. Ariama, siama, ariama, saya. Oh, aria. Ariama, sia. Kila hitaji, kila konsaini, mizigo yetu ya maisha tunakuachia, ya watoto, ya kanisa, tunakuachia. Thank you, Holy Spirit. Hey. Yes,
We belong to you, Almighty God. We belong to you, Lord.
Kila hitaji la kila mmoja Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Wewe ni Mungu wastahili Mfalme.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Asante Mfalme. Hallelujah. Praise the Lord, everybody.
Asifiwe.
Indeed, the Lord is here with us this morning.
Kweli Mungu yuko pamoja nasi asubuhi ya leo.
We can feel him. Hallelujah.
Tunasikia uwepo wake.
His presence is here.
Haleluya. Uwepo wake uko mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything changes in the presence of the Lord.
Kila kitu kinabadilika katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, we yearn to dwell in his presence at all times.
Oh, tunatamani kuwa katika uwepo wake wakati wote.
When we go through different seasons, and there are those seasons when sometimes you don't hear God.
Tunapoenda katika majira mbalimbali sasa,
But if you don't hear his voice, as long as you're in his presence, it will be okay. Praise him this morning. Saints, help me welcome our beloved pastor.
nisaidie kumkaribisha pasta wetu.
As always, we thank the Lord. As always, we pray for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
As always, we honor him. And we thank God for the things that he's doing in his life.
Haleluya. Amen.
We love you so very much, Pastor Donis.
Amen, amen.
We continue to pray for you every day and every hour.
Hallelujah.
And we thank God for your life. Karibu sana Baba. We thank you for the vision that is in you and for your tenacity to bring it to pass.
Amen. Amen.
Amen. May the Lord strengthen you.
Amen.
Karibu sana baba yangu. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
Hallelujah. Amen.
Put your hands together and bless the Lord.
Hallelujah. Piga makofi.
Now wait a minute, wait a minute, wait. Subiri kidogo. Ukisikia tunasema kumpigia Mungu makofi,
When you hear we say, clap your hands for Jesus.
I want you to look at your neighbor and ask that question to your neighbor. When you hear, clap your hands for the Lord, what is it that goes in your mind? Here is the answer. The same person you're asking that question, when they're clapping their hands, they do this. And they have the confidence to ask that question as well. How can you clap your hands for the Lord like this? Really?
Kwa nini unapiga makofi yako kidogo kidogo namna hiyo? Kumpigia Mungu makofi.
Hivi mnajua Mungu alikotutoa?
Beloved, do you know where God has brought us from?
Nasema mnajua Mungu alikotutoa?
I'm asking you, do you know, are you aware of where God has brought us from?
Mimi huwa nasema,
I always say this.
na nataka mnisikilize vizuri.
I want you to listen to me very carefully.
Mazoea ni mabaya sana.
Familiarity is terrible.
Nikizungumzia sisi tuliotoka Afrika tukaja huku kwa neema ya Mungu,
When I speak of us who came from Africa to this land by the grace of God,
hebu tujiangalie sisi, hivi sisi tuna kitu gani cha maana kwamba sisi ndio tulichaguliwa, sisi ndio special kweli kuja kuishi huku, wengine walioshindwa kuja hapana, hawafai.
let us look at ourselves and ask ourselves, what is it that is in us that we are so special that we were chosen to come here and everybody else who hasn't come here is not worthy of it?
Do you believe it was the grace of God?
Sasa mnaamini kwamba ni kwa neema ya Mungu aliye hai.
Kwa hiyo nikisema mpigie Mungu makofi, allow your mind to think of so many things. Ruhusu akili yako kuwaza mambo mengi sana Mungu anakutendea.
And so when I say clap your hands for the Lord, allow your mind to think of all the great things that the Lord has done for your life.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us all.
Sasa tumpigie Mungu makofi.
Now let us clap our hands for Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise you, Lord.
Amen.
Amen.
Ngoja niseme kitu kingine tena.
I want to say one more thing.
Wale watoto wetu mliozaliwa nchi hii,
Now, to all of our children who were born in this country,
kama uko pembeni ya mtoto wetu, mtoto wako, mtoto aliyezaliwa nchi hii uko pembeni, hebu naomba umgeukie umuangalie.
if you're right next to your son or your daughter that was born in this country, turn around and look at them.
Mnyoshe kidole hivi.
Point your finger at them.
Mwambie shukuru Mungu nilikuja hii nchi. Wewe ungezaliwa Bongo. Mwambie, mwambie.
Yeah. Tell them you need to be thankful to the Lord that we came to this country. You would have been born in Bongo.
Sasa mko mnawaambia lakini hamko mnawaambia vizuri. Na
Now you're telling them, but you're not telling them properly.
kwa sababu kuna ule ujuaji unajiona kama wewe ulitakiwa uzaliwe huku.
Because there's that thing that you're thinking you were supposed to be born here.
Huyu mtafsiri anasema that thing. Na nimesema ule ujuaji ule.
That pride. That pride of that spirit of Miss Know All or Mr. Know All. You feel like you were supposed to be born here.
Waangalie waliozaliwa hapa, waangalie, mwambie wewe ulikuwa unazaliwa Bongo kabisa, yani Dar es Salaam wewe.
Yeah, look at them and tell them you were supposed to be born in Bongo. You. Or live in Bongo for you.
Mzee Nkone, Profesa Kaisi, Mzee Nkone ni wa Kigoma, Profesa Kaisi ni wa Mbeya. Kwa hiyo kuna wengine hapa kama mzee asingehamia Dar es Salaam, nakwambia ungezaliwa Mbeya.
Push your body. Hallelujah. Praise him.
Mwambie, mwambie.
Listen, Professor Kaisi is from Mbeya. Bishop Enos Nkone was from Kigoma. Now, if it wasn't for them to go to Dar, you would have been born in Mbeya. None of that.
Kijijini kabisa.
None of that.
Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa mengi sana.
And so you ought to be grateful unto the Lord for so many things.
Alafu si unajua kama leo asubuhi kuna watu walikuwa wanaenda kanisani wakapata ajali.
Now, you do realize that this morning there were people that were going to church and they had an accident.
Lakini sio wewe.
But it's not you.
Unafikiri kwa sababu wewe ni special sana.
And here you are thinking you're so special that you didn't have to go through this.
Biblia inasema ni rehema za Bwana hatuangamii.
The Bible declares it is by the mercy of God that we are not destroyed.
Wengi tunashinda barabarani, tunaendesha magari kila siku na mkono wa Mungu unatulinda.
A lot of us are usually on the road plenty of times every day, but it is the hand of God that is watching over us.
Rehema za Bwana, rehema za Bwana.
The mercy of God.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Sasa tumpigie Mungu makofi vizuri zaidi.
Clap your hands for our Lord. Hallelujah. Clap your hands for Jesus. He's worthy.
Hallelujah. Hallelujah. My God, my God, my God.
Hallelujah. Yes, Lord.
Come on, clap your hands, clap your hands for the Lord.
Oh, you're worthy, mighty.
Give him praise, give him praise, give him praise, give him praise.
Unastahili wewe peke yako Bwana.
Give him praise.
Katika jina la Yesu.
Give him praise.
Unastahili Mfalme.
Give him praise. Give him praise.
Hallelujah. Unastahili Mwokozi.
Give him praise.
Kwa jina la Yesu.
He's worthy. He's mighty.
Hallelujah. Yes, Lord.
He's worthy.
Hallelujah.
He's mighty.
Kwa jina la Yesu.
He's worthy.
Eh, kwa jina la Yesu.
He's mighty. He's wonderful. He's awesome. Give him praise, give him praise, give him praise.
Yes, Lord.
Msifu Bwana, msifu Bwana. Pigia makofi ya shangwe. You can do better than that. Come on, come on. Praise him, praise him, praise him, praise him.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. He's merciful. He's merciful. He's gracious. He's gracious. He's merciful. He's merciful.
Kwa jina la Yesu.
He's merciful. He's kind.
Yes, Lord.
He's forgiving.
Yes, Lord.
He's forgiving.
Yes, Lord.
Come on, come on. He's forgiving.
Hallelujah. Yes, Lord.
He's forgiving.
Yes, unastahili Bwana.
Give him praise. Give him. Hallelujah.
Unastahili Mfalme. Hakika usifiwe wewe peke yako Baba.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Tunakuheshimu asubuhi ya leo Bwana.
Every hand lifted, every hand lifted.
Unastahili wewe peke yako Mwokozi wa maisha yetu.
Inua mikono, inua mikono juu.
Tunakurudishia sifa na utukufu Baba yangu.
Inua mikono yako juu kabisa. Lift up your hands, every hand lifted.
Aye raba shekete labo zikanaya.
Don't think of your neighbor.
Enanana rabasha.
Do not think of this room.
Iko raba shekete labo.
Do not think of anybody.
Inanana rabayandere kunda rabayaba.
Think about the Lord and what he has done for you.
Shanderebe sekanaya.
Think about the Lord and what he has done for you.
Kwa jina la Yesu rabasha.
Begin to praise him.
Hakika umenihurumia Baba.
Tell him thank you.
Hakika umenihurumia Mfalme.
I said, tell him thank you. Tell him thank you.
Hakika umetuhurumia Mwokozi.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana. Asante Mwokozi.
Thank you, Lord.
Asante Mfalme.
Thank you, Jesus.
Asante
Thank you, mighty God. Thank you, I am that I am. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Nissi. Thank you, Jehovah Shalom. Thank you, Jehovah Tsidkenu. Thank you, Lord God. We give you praise. We thank you for life today.
Unastahili wewe peke yako Mfalme, unastahili wewe peke yako Baba, unastahili wewe peke yako Mwokozi wa maisha yetu.
Thank you, Jesus.
Uhimidiwe Mfalme wa mbinguni na duniani.
Hallelujah.
Tunakurudishia sifa na utukufu.
Thank you, Jesus.
Unastahili Bwana, asante Yesu.
Father, we give you the glory.
Oh, hallelujah.
Father, we give you the praise and honor.
Yes, Lord.
You are worthy to be praised.
Yes, indeed, my Lord, my King.
In Jesus' name. And everybody say amen.
Hallelujah. Amen.
One more time, let's give the Lord a mighty hand, everybody.
Hallelujah.
Shout unto the Lord, for he is worthy.
Praise Him. Hallelujah.
Pigie Mungu makofi na shangwe.
Hallelujah.
Shangwe na vigelegele, sisikii vigelegele.
Thank you, Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. There's power in this room today. I feel the anointing in this room.
Hallelujah. Yes, Lord.
I said, I feel the anointing in this room today. Hallelujah. Mandela bakusa kateya. Mena mama mando. Ila nana mama mandi koso. Thank you, Jesus.
You're here, my God. You're here, my Jesus. Oh, uko mahali hapa Bwana. Ona baba, sheketela bo, sikanaya. Inanaya, na masela, na mashete, na ya. Oh, my Lord, my Savior.
Unaweza, unaweza,
Asante Mfalme.
unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza. Come on, sing. Unaweza, e Bwana, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza. Come on. Unaweza, e Bwana, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. We're going to sing one more time. Tutaimba mara moja zaidi.
Yes.
Tutaimba mara moja zaidi. We're going to sing one more time. As we sing,
My Jesus.
if you have any need, any trouble, anything disturbing you,
Naweza.
this song is a prayer.
Ndio Bwana.
You are telling God He's able
Yes, Lord.
to flip whatever it is that is bothering you. Mwambie Mungu, unaweza kubadilisha yanayonisumbua. I want you to sing as a prayer in the name of Jesus. We're going to sing. I want you to sing out loud as somebody talking to you, talking to God. Kama unazungumza na Mungu, usimwangalie jirani yako. Let me say this one more time again. Don't have your eyes looking at people. I need everybody in this room to focus. I need everybody in this room to focus. I want you to sing as someone who is singing unto the Lord. Omba kama imba kama unaimba kwa Mungu, sio unamwimbia mtu yoyote. Funika macho, imagine Mungu anakusikiliza. Mwambie kwamba anaweza.
Yes, Lord.
Hallelujah. Let's sing.
Hallelujah.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi, unaweza Bwana, una. Come on, sing, sing. Unawe, e Bwana, unaweza, e Mwokozi, unaweza Baba, unaweza, e Mwokozi. One more time, tell him, unaweza Bwana, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza Baba, unaweza, e Mwokozi. One more time, put your hands together again for the Lord.
Hallelujah.
Shout unto the Lord.
Hey,
Give him praise, give him praise.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah.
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 Thank you, Jesus.
Liko lango. Jesus. Hallelujah. Kuna wimbo napenda unasema liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Ela supala kandelabo na wote waingiao watapata nafasi. One more time. Tuanze tena. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni,
Kwa wakubwa na wadogo, kwa wakubwa na wadogo,
kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
tajiri na maskini.
Hebu subiri kidogo, naona kuna wengine tumesahau. Tutarudi kufanya mazoezi baadaye.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Lango ndiye.
Mgeukie mwenzako,
Turn to your neighbor.
mwambie nafurahi kukuona.
Tell them I'm happy to see you.
Move to the other aisle.
Hallelujah.
Salimia tena watu,
Nenda kwenye nafasi nyingine ukawasalimie watu.
mwambie nimefurahi kukuona.
Tell them I'm happy to see you.
Mpe hug yule ambaye unataka kumpa hug.
Give them a hug, the one that you want to give a hug.
Lango, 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 lango.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Yes.
Lango, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Salimia, salimia. Make sure umesalimia. My God. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Is worthy.
Hallelujah. Karibuni tukae tena, karibuni tukae.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Karibuni tukae, karibuni tukae. Glory, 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 glory. Hallelujah.
Glory.